Ni off both, either stima ama solar.
Ni off. Mhm.
Na ukikuja sasa hapa juu, kama kuna stima sasa zingekuwa zimewaka tena.
Mm.
Juu sasa iko na, ndio maana ulikuwa unauliza mbona iko na on mbili.
Mm.
On moja ni ya stima na ingine ni ya solar.
Solar. Mhm.
Na hapa katikati tumesema zote ni sasa that's why unaona ukirudi hapo chini solar juu ndio iko saa hii inawaka.
Off. Mm.
Hii ingine nayo ni AVS. Wakati stima itakuja, moto itakuwa inapita kwa changeover alafu inaingia kwa AVS ndio ina report kwa mashine hapa.
Mm.
Lakini as long as kuna jua na kuna hizo stories zingine zote, hakuna wakati stima itatumika. Itakuwa inasema tu moto iko, lakini ukiangalia hizi arrows utakuwa unaona hii ya KPLC, unaona kuna kitu kanakaa sako ndani hivi.
Mm. Mm.
Kama kungekuwa na stima ama generator kangekuwa kanaonekana kama hizi, lakini juu sahii hakuna, inabaki hivi.
Mm. Mhm.
Sasa kesho asubuhi nini itatokea hapa?
Mm. Nini?
Unaona hii ya solar, kuna kitu kingine chini ya solar imechora hivi tu box box.
Eh, eh, naona. Mm.
So hii itatokea ikuonyeshe moto inapita inaingia kwa machine, ni kiasi gani ya moto inaingia, na at that time venye jua inaenda ikikuwa kali ndio moto inaenda ikiongezeka, na pia venye jua inaenda ikitua inaenda ikipungua.
Mm.
Hii machine iko na button yake ya kuwasha main, iko hapa chini.
Mm.
Acha tuizime. Kuizima ni kuiguza tu, ni button tu kama hii ya kawaida, on off on off. Ukiangalia utaiona tu, ndio hii ndogo ya black hiyo.
Mhm.
So tuseme for example mchana umezima hapo, hakutakuwa na stima, lakini still solar
Mm. Na charge.
ita charge. Ama kama unataka still kuzima unaweza zimia kwa consumer unit.
Mhm.
So unaweza control moto vile unataka, ilimit mtu. Sasa kuwasha ni kuweka tu on hivyo, unaipea muda kidogo, then ndio hiyo. Umeona inawaka. The moment inamaliza kuboot, moto imeenda kwa appliances. So hapa kuna buttons tu kadhaa, just a few. Kuna kawaida ni kama zile zinakuwa kwa zile simu za button ama remote, ili inakuanga hivi na kama plus. So ukifinya hivi inakupeleka kwa interface tofauti, inakuambia AC. For now hatuna stima, so itakuanga obvious zero, hiyo ni frequency.
Mm.
Ukifinya tena PV, hii inakuambia solar. Sasa kesho unatarajia hapa mchana ikuwa inakuandikia something voltage, sio zero.
Sio sio. Mhm.
Unafinya next. So hii ni ile voltage iko kwa battery saa hii ni 24.23 hapo volts.
Mm.
Next inatuambia hii ni frequency. In Kenya tunatumianga 50 hertz. So hii ni kitu itakuanga permanent 52. Next inakuambia load. Hizo mataa zote zikiwa zimewaka hivyo kwa hiyo nyumba mzima ni kama 19 to 20% of which huwezi kuwa kwa nyumba tu unakaa hivi umewasha mataa zote hivi.
Mhm. Mm.
Ukitoka kwa room unazima ama mahali huko ndio unawasha.
Mhm.
Yani this is a scenario tu, tuseme for instance umewasha mataa zote
19% ama na inakunywa 19 volts.
19 to 20 inakuja 19 to 20.
Oh, percentage of total moto ina consume.
Hizo mataa zote zina consume. Ukifinya next, hii ni in terms of kVA, so ni 72 75 70 something VA.
20 kilo ya system hiyo iko na 5
Hizo mataa sasa zina consume hiyo moto, ama in terms of wattage zinakula tu 300 watts.
20.
Hizo mataa zote saa hizi zenye zimewaka 300 watts. Then ukienda next, hiyo ni amperes zenye battery inapeana kwa machine ndio zisatisfy nini hiyo load iko huko. Then hii ingine ya mwisho hii ni about settings tu, hii itakuanga hivyo permanent throughout.